Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tumeona kama umempiga teke hivi Mbasha hivi, na Mbasha amesema poa, yeye amekusamehe, umemuumiza na hajui nini ambacho kimetokea. Ni nini ilitokea?
Yaani nilikuwa najiuliza yule jamaa ilikuwaje akaachwa na mwanamke wake, kumbe ngoja ugundue ni mduanzi sana yule jamaa, mshamba kishenzi, yaani kinoma, na sijai kujua kama anaweza kuwa mshamba level hizo.
Kwa nini?
Kwenye stage pale ashika microphone, mimi si ndo na host ile. TV inaangaliwa na watu kibao, yani kuanzia Mr President mpaka sijui nani wa mwisho.
Na channel kibao yuko live.
Yuko live, you know what I'm saying? Kwenye stage asira Adam Mabangi, Adam Mabangi, bangi inahusiana nini?
Amesema hivyo.
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi, yani
Kumbe bala alitamka neno hilo bala.
mzee wangu nimemind kinoma, na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage, nikampiga mamitama, lakini sijamalizana naye kwa kweli.
Lakini nini ile una kwa sababu ni tukio la hasira, je, umejitafakari kufanya kile mbele za watu?
We need to respect others.
Kwani usingefuata labda private kumwambia bro, sivyo?
And nitamfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza naye vipi? Kwa kuongea naye ama utaendelea kumpiga mamitama damu?
Sasa sijajua. Ila najua nimemmind kinyama. Yaani jina langu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana kubrand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu ye sio Mungu, hajawahi kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Ye ni nani?
Pole kwa changamoto hivyo na mudi ama kubadilisha mudi.
Shamba yule na namtafuta. Yaani nilikuwa najiuliza yule jamaa ilikuwaje akaachwa na mwanamke wake, kumbe ngoja ugundue ni mduanzi sana yule jamaa, mshamba kishenzi, yaani kinoma, na sijai kujua kama anaweza kuwa mshamba level hizo.
Kwa nini?
Kwenye stage pale ashika microphone, mimi si ndo na host ile. TV inaangaliwa na watu kibao, yani kuanzia Mr President mpaka sijui nani wa mwisho.
Na channel kibao yuko live.
Yuko live, you know what I'm saying? Kwenye stage asira Adam Mabangi, Adam Mabangi, bangi inahusiana nini?
Amesema hivyo.
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi,
Kumbe bala alitamka neno hilo bala.
yani mzee wangu nimemind kinoma, na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage, nikampiga mamitama, lakini sijamalizana naye kwa kweli.
Lakini nini ile una kwa sababu ni tukio la hasira, je, umejitafakari kufanya kile mbele za watu?
We need to respect others.
Kwani usingefuata labda private kumwambia bro, sivyo?
And nitamfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza naye vipi? Kwa kuongea naye ama utaendelea kumpiga mamitama damu?
Sasa sijajua. Ila najua nimemind kinyama. Yaani jina langu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana kubrand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu ye sio Mungu, hajawahi kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Ye ni nani?
Pole kwa changamoto hivyo na mudi ama kubadilisha mudi.
Shamba yule na namtafuta.
Pole sana. Poa bro.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.